Na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Bi Angelina Mabula Jumatano hii anatarajiwa kuongoza zoezi la ugawaji wa tuzo kwa wanawake, makampuni, mashirika pamoja na asasi zilizosaidia jamii katika kipindi cha mwaka 2016 na mwaka 2017.
Tuzo hizo zilizoandaliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Nitetee Foundation la jijini Mwanza zimegawanyika katika vipengele 27 vya makundi yanayojishughulisha na masuala ya kijamii kanda ya Ziwa. Akizungumzia maandalizi ya ugawaji wa tuzo hizo utakaofanyika ndani ya ukumbi wa New Mwanza Hoteli kuanzia saa 12 za jioni hadi saa 4 usiku, mkurugenzi wa shirika hilo Flora Rahuo anasema:
Tumeandaa tuzo ambazo tutawapa viongozi ambao ni wanawake wa kanda ya Ziwa waliofanya vizuri, lakini tuzo kubwa tulionayo ambayo ni tuzo maalum, tuna tuzo kwa ajili ya mama yetu Mama Maria Nyerere, kwa sababu yeye ndiye mama yetu, ndiye mama ambaye tunaweza tukasema ni mama wa mfano, kwa sababu ametokea kanda ya Ziwa na ametetea sana upande wa mama na mtoto.
Katibu wa shirika hilo Benedetta Muhoza pamoja na meneja mradi wa Nitetee Foundation Johannes Emmanuel wamesema kuwa lengo la tuzo hizo ni kuleta chachu kwa wanawake, taasisi, mashirika na kampuni mbalimbali kujikita katika shughuli za kijamii.
Wasanii ambao watakuwa tayari kushirikiana na sisi, ambao wamejitolea nao wamekuwa sehemu ya msaada na watajitolea kufanya burudani kwenye event hii, na mmojawapo akiwa Linex, huyu ni msanii wa Bongo Flava, nafikiri Watanzania tunamfahamu. Pia atakuwepo MC Pilipili.
Tumefanikiwa kusaidia watu wengi. Kuna watoto 27 ambao sasa hivi walikuwa hawana uwezo wa kusoma hata shule za umma, sasa hivi wako katika shule za sekondari na za msingi za kulala, ambao wamejitolea. Kuna Watanzania wenye nia njema kabisa na wapo wengi.
Shirika lisilokuwa la kiserikali la Nitetee Foundation lilianzishwa mwaka 2013 jijini Mwanza likiwa na lengo la kuibua changamoto zinazoikabili jamii katika nyanja mbalimbali na kisha kuisaidia kupitia vipindi vinavyorushwa kwa njia ya luninga kikiwemo kituo cha Channel 10. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.